Yo, what's good my people? Ni wakati ambao of course I hope you good and chilling, na tunakusogezea news ambazo of course imeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na zikiwa ni moja kati ya news ambazo zimeweza kushika hatamu kweli kweli katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba zinawahusu direct watu ambao of course wamekuwa na idadi kubwa ya watu au wanaitwa followers by the way, ambao of course wamekuwa wakipenda ile value ambayo wanakuwa wanapewa na hawa macelebrity wakubwa sana, na hawa bwana wamekuwa wako na ubora mkubwa sana katika industry kwa namna moja nyingine, na huwezi kumwacha kumzungumzia mtu kama Zuchu ambaye of course ameweza ku blow up kwa asilimia kubwa sana na amekuwa na mchango mkubwa pia kwenye industry ya music right now, na amekuwa na moja kati ya watu ambao wana chachu kubwa sana na wameifanya game pia kuendelea kuelevate kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwa upande wa females bwana, kwenye mziki walikuwa ni wachache sana. Tulikuwa tunaona wale wale wakina Nandy, wakina Ruby na vitu kaa hizo, lakini ujio wa Zuchu pia wakaweza kuongeza kitu na kufanya mziki uendelee kuonekana kwamba wanakuwa na competition kubwa kwa upande wa females, lakini pia na kwa upande wa males, ambako huku utaacha kuweza kumzungumzia mtu kama Diamond Platnumz ambaye anazidi kufanya vizuri sana, lakini pia uweze ukaacha pia kumzungumzia mtu kama Harmonize, mtu kama Marioo, mtu kama Alikiba na wengine wengi ambao wapo kwenye industry na wazidi ku blow up kila siku. So well and good bwana, kuna issue ambayo of course imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii kutokana na video ambayo imeweza kupostiwa kipande cha Snapchat na direct ikiwa inamuonesha Zuchu bwana akiweza kutamaki kwa kitu ambacho kimeweza kuhappen nyumbani kwake Madale. Kumbuka kwamba Zuchu bwana ana nyumba yake ambako anakaa na huko bwana ni Madale, ambako huko of course amekuwa akitengeneza hits nyingi sana akiwepo nyumbani kwake, kwa sababu moja kati ya interview aliweza kuelezea muda wake mwingi sana anapoteza akiwa wapi, muda wake mwingi sana anapoteza akiwepo home kwa asilimia kubwa sana, ndio ambako huko anatengenezea mahit, anatengeneza lifestyle yake kwa namna moja nyingine, lakini pia anajihakikishia pia kesho yake kuwa inakuwa nzuri kwa namna moja au nyingine. So well and good bwana, hii ni issue ambayo of course imekuwa ni case study kubwa kutokana na kwamba huyu ni celebrity mkubwa na amekuwa na engagement ya watu wengi sana ambao amekuwa wanafuatilia lifestyle yake, na katika upande wa Snapchat huku ndiko ambako mara nyingi amekuwa akiweka wazi vitu vyake vingi sana na kushare pia maisha yake kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu alikuwepo kipande cha Dodoma siku ya jana, na baada ya kurudi nyumbani kwake bwana Madale hapa Dar es Salaam bwana ameweza kukutana na kitu ambacho ni cha tofauti kwenye nyumba yake, ambayo hii bwana imeweza kumshtusha kwa asilimia kubwa sana. Ni moja kati ya scenario ambazo tukikompare bwana, ni moja kati ya scenario ambayo iliweza kuhappen siku kadhaa zilizopita katika kuwahusu macelebrity wakubwa sana ambao of course nao walishaingia kwenye quarrels duniani, na hawa ni marappers ambao of course waliweza ku blow up kwa asilimia kubwa sana, na hutoacha kuweza kumzungumzia mtu kama Kendrick Lamar ambaye aliweza kumdisi Drake kwenye ngoma yake ambayo inaitwa They Not Like Us na mnyama mkali ambaye anaitwa Drake. Baada ya Drake bwana, nyumba yake ambayo ipo Toronto kule kuweza kuvamiwa na maji na mafuriko, naweza nikasema. So same scenario bwana kama hiyo ambayo nimeweza kuilink up ndio ambayo imeweza kutokea kwa Zuchu Madale, kitu ambacho of course kimeweza kuwashtusha watu wengi sana baada ya Zuchu kuweza kutua nyumbani kwake na kuweza kurecord the way ambavyo nyumba yake imeweza kubi attacked na maji, kitu ambacho of course kimeweza kuwashtua mashabiki wengi sana na kuweza kujiuliza kwamba ni nini hichi ambacho kinakuwa kinaendelea kwa namna moja nyingine, kwa sababu celebrity kama huyu bwana inabidi akae sehemu ambazo zinakuwa ni safe kwa namna moja nyingine, ambazo hizi zitamfanya pia ajikute kwamba anajiprevent na vitu ambavyo of course sio vya lazima kwa namna moja, ambavyo hivi bwana vinaweza vikaleta pia madhara kwa kwake, lakini pia na kwa familia kiujumla, kwa sababu pindi ambapo akiathiriwa yeye au familia yake inakuwa the same time kwamba yeye mwenyewe amekuwa ameathiriwa kwa namna moja nyingine, so atashindwa kuweka ile concentration kubwa sana kuweza kupush michongo yake ikaweza kunyooka katika namna ambayo inakuwa ni bora sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni issue ambayo of course imeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu imeweza kuchukuliwa serious sana na watu wengi sana, kutokana na kwamba huyu ni moja kati ya maartist ambao wamekuwa wakiangaliwa kwa kiasi kikubwa sana, na especially ni kwamba ni mpenzi wa Diamond.
Platnumz. So Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya watu ambao wana kismati kikubwa sana cha kuweza kuongelewa na watu tofauti tofauti na kuweza kufuatiliwa kwa ukubwa sana. So Zuchu kuwa karibu na Diamond Platnumz, ule upepo nao unakuwa unamwangukia na yeye, that's why anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na engagement kubwa sana ya watu katika mitandao ya kijamii, na huwa mara nyingi hasiti kuweza kushare lifestyle yake katika mitandao ya kijamii pia. That's why katika upande wa Snapchat kule ndiko ambako ametumia kama ni sehemu ambayo anakuwa na reveals maisha yake kwa asilimia kubwa sana, na watu pia waweze kujua kwamba ni kwa namna gani ambavyo anakuwa anaishi na ni situation gani ambazo anakuwa anazipitia kila siku, kwa sababu kila siku amekuwa akijitahidi akishow up lifestyle yake kila day, kuanzia anapoamka mpaka anapolala, ni vitu gani ambavyo kwa anafanya, ni harakati gani ambazo anakuwa anazingatia na vitu kama hizo. So ni moja kati ya sehemu ambayo imekuwa ikimpa peace of mind kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hata mama yake mzazi, nikimzungumzia Khadija Kopa, alishawahi kuweka wazi kwamba Zuchu sio mtu wa kutoka kwenda kwenye parties, yani kwenda maclubs, kwenda na sehemu za starehe na vitu kama hizo. Ni mtu ambaye anapenda sana kuweza kuchill ndani, na akikaa ndani basi ni muda wake sahihi kabisa wewe kuweza kurefresh, kuweza kuangalia ni kesho yake itakuwaje, lakini pia ni kubase katika kuandika magoma mengi sana, kwa sababu yupo kwenye record label yenye ushindani mkubwa sana, lakini pia yupo kwenye game au industry yenye ushindani mkubwa sana. Ukiangalia pic pale ya juu anashindana watu wawili ambaye ni African Princess, nikimzungumzia Nandy na Zuchu mwenyewe. So Zuchu hahitaji kuweza kulala, hawezi kupumzika, lazima aandike magomo makali ili ahakikishe kwamba Nandy ampiti katika mziki wake, na Nandy naye halali ili ahakikishe kwamba Zuchu ampiti katika mziki wake. So ushindani umekuwa ni mkubwa sana, na huu ndio ambao unazidi kumfanya Zuchu pia ajikuta na minimize baadhi ya vitu ambavyo kwake anaona havina umuhimu mkubwa kama kuweza ku roll up club so many times. So muda ukimwona yupo sehemu fulani za starehe, basi ujue hiyo siku yuko na bonge kati ya performance kubwa ambayo anaenda kuipiga hapo, ndipo ambapo utaweza kumuona. Lakini in case na hivyo basi huwezi kumuona maeneo kama hayo, kwa sababu sio vitu vyake ambavyo ameweza kuviweka kama ni priority ya kwanza katika lifestyle yake ambayo anakuwa anaishi kila siku kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.